Mashekhe wanakuwa wanabezi sana kuwasisitiza wanawake kulipa, kwa sababu mara chache sana kumkuta mwanamume hafungi Ramadhani.
Ndio.
Yani asili kwa mwanamume ni kufunga Ramadhani, labda awe na dharura ya kimsingi, kwa mfano labda maradhi, labda na yuko safarini au chochote kile ambacho inakubalika na sheria kimemfanya mwanamume asifunge, lakini asili kwa mwanamume ni kufunga Ramadhani kwa sababu hana udhuru yeye wa kisheria, yani udhuru wa kibinadamu kimaumbile ambao unamfanya asifunge Ramadhani mpaka aanze kutafuta, anaumwa, anafanya hivi, yani, na hiyo ni sio kila mtu anapata.
Udhuru wake mpaka waanze kuutafuta tena. Ndio.
Lakini mwanamke wote, wanawake wote, kama mzunguko ukienda, lazima kuna siku kadhaa pale kwenye Ramadhani, aidha za mwanzoni au za kati au za mwishoni, ataachia tu.
Au mwishoni. Ndio.
Kwa hiyo wengine wanakuwa wanajisahau sana, wanaona sintalipa, sintalipa, ile nitalipa, taswif inawapelekea wao mpaka inaingia Ramadhani nyingine wanajisahau, wanakuwa wamejisahau. Ndio maana tunakumbusha na kusisitiza na mashekhe wanasisitiza sana hilo, mwanamke au wanawake walipe siku zao.
Ndio.
Ama hawa ambao wanaume nao hawafungui, khitabu inawahusu pia kila ambaye hajafungua. Qala Allahu ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yoyote miongoni mwenu atakayekuwa ni mgonjwa au yuko safarini akafungua, basi ajalipe masiku mengine.
Naam.
Naam.